Bane, kama nilivyokuambia, unajua wakati tunaingia humu ndani tumezuiliwa na huyu mlinzi. Mimi nataka kupiga na yeye story kwanza tujue hawa watu ni kina. Unajua huku ndani wanajenga jenga brands kubwa kubwa. Na unaweza ukakuta wanaishi maisha ya kimaskini bwana. Ai, nyumba za 30,000 kwa huyu jamaa na afford. Ah, twende. Ah, inakuwaje mshua?
Poa, iko fiti.
Uko fresh? Mimi nilitoka huko ndani lakini ulikuwa umenizuia. Ni kwa nini?
Wajua hapa ndani panaishi watu wenye hadhi zao. Na si ruhusa mtu kuingia bila nini, bila etwaje ile, bila gate pass, si ruhusa hapa ndani.
Hadhi gani? Oh.
Ndio sababu.
Hivi gari ya Keifa pale ni gani pale?
Ah, si ni hiyo Land Cruiser hapo ya black hiyo.
Eh, mwana na pesa.
Si wajua waponaje penyewe hapa.
Sio pa kawaida. Akipita na kuachia shilingi ngapi huyo?
Umepa wewe wanani
Mbona unaguna? Nakuachianga pesa kweli huyu?
ananikatia, ananikatia.
Eh, shilingi ngapi hivi?
Hata sahii nime asubuhi asubuhi alikuwa anatoka akaniachia 500.
Wow. Yaani mingi sana. Unamjua Yomedi?
Ya chai tu, ya chai.
Yomedi unamjua?
Hayo medi najuana naye mchizi wangu.
Nasikia Yomedi ni producer mkubwa lakini anaishi kwa Keifa bana. Ina ukweli hiyo?
Si wanafanya, si ni mfanya kazi wake lazima.
Lakini kwani ni Mbocha anaishi kwake?
Hapana, si
Eh. Afu nasikia analeta leta mademu huko ndani, afu ndo unajua hapa ni kweli?
hilo sina uhakika nalo hilo.
Eh.
Sina uhakika nalo. Labda msichana atakayekuja hapo iza kuwa ni msanii, lakini sijui chochote labda.
Eh.
Yaani mambo mengine ni ya nyumba tu yache huko huko ndani. Ya mimi nimeachwa hapa kwa gate.
Wewe ni mzee wa busara sana inaonekana.
Mi mtu akipita hapa kama Kefa akinipa chochote nikiweka mfukoni, basi ataingiza wasanii, ataingiza sijui wanawake. Hilo litakuwa juu yake, inamhusu yeye.
Inamhusu yeye.
Mimi acha mpambane na hali yangu tu. Wacha, wataka kutoka?
Acha pite kidogo. Mimi nataka ni swali la mwisho. Msanii gani wa Watanashati ambaye unampenda?
Hapo msanii, mi sio kuwa napenda msanii, bali napenda mziki wa huyo msanii.
Nani huyo? Wewe umpendi binafsi yani?
Nilikuwa simpendi binafsi, lakini kwa mziki wake venye anapiga saizi, ametulia, amemakinika, anajua.
Nani huyo?
Meru nzima, Meru nzima hii, kaunti ya Meru. Najua msanii mmoja tu mwenye kupiga mziki, JAYSOUL, peke yake.
Nani huyo? Humpendi lakini unapenda mziki wake.
Ilikuwa, lakini kwa sasa nitafanyaje? Nitafanyaje?
Unafosiwa mzee.
Ah, sio kwa yeye anapiga mziki mzuri, anapiga mziki mzuri unaopendeza, kwa sababu bila shaka mziki umeingia mpaka Tanzania huko unasikika.
Sana pushiwa na Keifa yule, hawezi chochote.
Kefa mtu maarufu anajulikana, mtu wa watu, alafu pia
So uhisi ni yeye anampush tu, hana kitu huyo.
nani mwenye ana kitu huyo?
Huyu JAYSOUL hana kitu.
Huyo JAYSOUL ama wewe ulisikia wapi?
Nilisikia hapa. Bana mimi ni
Acha kubandika, usimwekelee. Huwezi fananisha JAYSOUL, acha nikwambie wale wasanii ambao nimekuta hapo ndani ya Watanashati. Kusema ule ukweli, nimepata Kofi, nimepata NASSIZU, lakini kati ya wote Lewi K, nilikuja pata tayari alikuwa kesha kwenda.
Lewis K. Silver.
Silver alikuja pata alikuwa kesha kwenda. Lakini kati ya wale ambao nimewapata hapo ndani, kuna kimadamu fulani pia nacho kilikuwa kikiimba imba.
Gani hicho? Itakuwa Keifa likipea mimba hii.
Si kweli, sema tu kila mtu ana harakati zake. Lakini wale wasanii ambao nimekuta pale ndani, JAYSOUL ndo nimekuta namba moja. Ilikuwa simpendi hapo mwanzo nikiingia, kwa sababu hata sitaki, acha nikwambie kitu kimoja. Hata huyo Kefa mwenyewe wa Watanashati pia kuna kipindi nilimsikia kambi alikuwa anamtenga tenga akitaka NASSIZU na Kofi, ndio alikuwa amewapendelea sana yani.
Kweli?
Alikuwa ampi nafasi nani JAYSOUL, lakini baada wale kwenda JAYSOUL anafanya mambo yake. Ni kama mi nakuta ni kama kulikuwa na mtu pale anatumia nguvu za JAYSOUL.
Hivi unahisi? Oh, itakuwa
Kuna kitu, lakini sasa hivi wenye wameenda sasa, acha kijana nini Meru nzima sasa hakuna mwenye mtu akitoka Watanashati ametoa kipaji chake anaenda napiga mkaa huko basi.
hakuna kama yeye. Nasikia watu ni Illuminati bwana.
Si kweli, si kweli. Vipaji vyao, vipaji vyao.
Mbona wabaki na vipaji vya watu?
Basi mbona kama ni maluminati wale waliotoka, mbona hatuwasikii tena?
Si ndio hivyo wanawanyonya vipaji?
Mbona hatuwasikii? Hakuna cha kunyonya, hakuna cha kunyonya. Mbona Harmonize ametoka Wasafi na mbona anaendelea kimziki? Mbona wengine wametoka, mbona wasikiki?
So walikuwa na bebo.
Walikuwa anabebwa na
NASSIZU alikuwa na bebo.
Anabebwa, si ndio? Sasa yuko wapi? Yuko wapi?
Wacha mimi nikushukuru kwa time yako.
Yuko wapi? Haya, shukrani.
Shukrani sana bro. Till next time.
Shukrani.
Shukrani. Umesikia ni mlinzi wa Keifa. Till next time, subscribe.